Ulishawahi kufikiri utaishi tena miaka au karne za baadaye baada ya kufa? Au unaamini pengo la mtu fulani halizibiki? Hivi unamjua Jennifer Lawrence, mwigizaji kutoka Marekani ambaye filamu zake kidunia zimeingiza zaidi ya dola bilioni 5.7 na alikuwa mwigizaji anayelipwa zaidi duniani mwaka 2015 na mwaka 2016. Moja ya movie maarufu aliyowahi shiriki ni X-Men akiplay part ya Miss Q. Na je, unamjua ZUBAIDA THARWAT, mwigizaji kutoka Misri ambaye alijulikana sana kwenye filamu zake kwa uzuri wa macho yake, na moja ya filamu maarufu aliyowahi kushiriki ni Dalila, hiyo ikiwa ni mwaka 1950. Ebana haina haja ya kuwa na uwezo mbadala kuona vitu vya kipekee walivyonavyo hawa watu wawili. Angalia macho yao, unaweza kusema ni mtu mmoja anayekuangalia. Picha ya kushoto ni ZUBAIDA THARWAT mwaka 1950 na picha ya kulia ni Jennifer Lawrence mwaka 2000. Na sio kwamba Jennifer Lawrence kafanana muonekano tu na ZUBAIDA THARWAT, lakini pia wote wapo kwenye karia moja, yani wote waigizaji. ZUBAIDA THARWAT alikuwa ni mwigizaji kutoka Misri, lakini pia tunamuona sasa hivi Jennifer Lawrence naye pia ni mwigizaji. Du, je, ni kweli duniani unaweza kuishi zaidi ya mara moja? Du, ishu kubwa kwa vijana wa Bongo nowadays tunajiuliza nifanye ishu gani niingizie mpunga, ila kuna kazi kwa ajili ya wazee tu, so siwezi kufanya. Nataka niwe mtu maarufu, ni bang kwenye madinga na mdundo mkali. Usijidanganye, hakuna kazi ya wazee, utachekwa na mtonyo. Hivi unajua ukuaji wa kilimo hupunguza umaskini mara mbili kuliko ukuaji katika sekta nyingine yoyote, na hii ni kwa mujibu wa International Food Policy Research Institute. Na Tanzania ina ardhi kubwa hekta milioni 44, karibu nusu ya ardhi nzima ya Tanzania. Inasemekana kuwa eneo hilo ni sawa kwa kilimo, na sasa ni asilimia 23 tu ya ardhi inayolimwa. Hiyo ni kwa mujibu wa Agri Knowledge. Una shida na mpunga? Mpunga unapatikana Jarubani. Sanukia hii nami itazidi kukusanua till I die, na ili usipitwe usisahau kusmash subscribe button, kisha bonyeza alama ya kengele, drop comment yako cause hii ni kwa ajili yako. Mimi kwa majina naitwa BOBOtheBEST.